Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu, kuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kuzidi kumtumainia Mungu. Mungu aendelee kutulinda, Mungu aendelee kutuongoza. Usichoke kusali, usichoke kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ataendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yako, katika familia yako, kwa sababu unamtumainia, kwa sababu unamsadiki. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tasoma mstari wa 10 hadi 15. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, "Je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamutawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu." Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Yaani endelea mbele. Mungu anasema hata kama unaona changamoto tayari wewe hujui, Mungu ako na solution. Mungu anajua atafanya nini. Wewe endelea mbele na safari ya ukombozi.
Wacha Mungu aendelee kufanya kile ambacho anafanya katika maisha yako. Wewe endelea mbele. Hizi changamoto ambazo unakutana nazo ni za muda tu, endelea mbele. Hata Mungu anashangaa mbona unamulilia, kwa sababu hiyo changamoto ambayo iko mbele yako mwenyewe ashajua atafanya nini. Ni ya kumpa sifa na utukufu. Ni ya kumpa Mungu sifa na nini? Na utukufu. Usiache kusonga mbele na safari yako kwa sababu ya changamoto. Hapana. Kile ambacho umeazimia kufanya, endelea mbele. Kile ambacho umenuia kufanya, endelea mbele. Usiangalie changamoto ya saizi alafu useme nataka kujitoa, hutaki kuendelea. Wewe endelea mbele. Mungu anajua atafanya nini. Mungu anajua jinsi atakavyokuondolea hiyo changamoto, hiyo shida. Tayari ako na solution. Na pia uko kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu ya ukombozi. Uko kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu ya nini? Ya ukombozi. Mungu anakukomboa. Endelea mbele. Kama ni mradi, kama ni project fulani, kama ni masomo, kama ni huduma, chochote ambacho ulikuwa unafanya, kaendelee mbele. Usiachie njiani kwa sababu ya changamoto hapa na pale. Usiachie njiani, endelea mbele. Usikae hapo kunung'unika, endelea mbele. Songa mbele, utaona jinsi Mungu atakavyokupigania. Mara nyingi watu wanapopata changamoto kwenye safari yao yoyote, wao hutaka kujitoa kwamba sitaendelea na hii safari. Hapana. Mungu anasema siku ya leo, endelea mbele. Endelea mbele, utaona jinsi Mungu mwenyewe atakavyokupigania.
Utaona jinsi Mungu mwenyewe atakavyokutetea. Utaona jinsi Mungu mwenyewe atakavyokufungulia njia. Endelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni Mungu amesema, sio mwanadamu. Anajua haujafika. Anajua haujafika. Endelea mbele. Anaendelea kukukomboa. Anaendelea kubadilisha maisha yako. Anaendelea kubadilisha maisha yako. Kuna mahali Mungu anataka kufikisha. Sasa ukikutana na vita, pingamizi hapa na pale, isikufanye ukose kuendelea na safari yako. Utakosa mambo mengi makubwa mazuri ukikosa kuendelea na safari. Kwa hivyo kama uko na mpango wa kukata tamaa, wa kutoendelea, iweke kando, songa mbele. Na watu wengi saa hizi wanafurahia maisha kwa sababu walivumilia na kuendelea mbele, hawakujitoa. Hawakujitoa kwenye safari. Kumbuka, jiangalie kama kuna wenzako mulianza nao safari, wewe ukajitoa, saa hizi wanafurahia. Saa hizi wanafurahia na unaanza kusema ningejua singejitoa. Endelea na safari, endelea mbele, usirudi nyuma. Pingamizi ziko, vita viko, lakini endelea mbele, hakuna cha kurudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli, Mungu amewatoa Misri, kule ambako walikuwa wanateswa, walikuwa wananyanyaswa, walikuwa wanafanywa vitu vibaya, kule ambako walidhulumiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ilimgharimu Mungu mkono wake Ndio wakatoka wapi? Misri. Sasa wako kwa safari, wanaenda nchi ya ahadi. Wako kwa safari, wanaenda nchi ya nini? Ya ahadi. Farao, kwa sababu walikuwa wanatengeneza mali na wanafaidika kutokana na Waisraeli, aliona kwamba amefanya makosa kuwaachilia waondoke. Kaona awafuatilie, awarudishe. Kufuatilia, ile hali ya kuwafuatilia kuwarudisha ni hali ya kutaka kupinga mapenzi ya Mungu yafanyike. Ni kama kupinga mapenzi ya Mungu yasitendeke. Hauwezi ukapinga mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni nani ndio uweze kupinga mapenzi ya Mungu? Hauwezi. Kila ambacho Mungu amepanga ndio hicho kitafanyika. Sasa Farao aliamua kufuata Waisraeli awarudishe. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao, kwa sababu wako kwa safari yao, Farao anakuja na jeshi, anajua hakuji kuwakalisha, kuwasindikisha waende vizuri, anakuja kuwatesa, kuwadhulumu, kuwaua, kuwaangamiza. Na mbele yao kuna Red Sea. Na iko kwenye hali ambapo mbele na nyuma kote ni kubaya. Umeshambuliwa, kote kuna changamoto, hauna mahali pa kukimbilia. Walishikwa na uoga kwa sababu wanajua hawa watu wametutesa sana, hata watakapotupata hapa watatuangamiza. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Jamani, tunapokuwa na hofu, tunapochanganyikiwa, tunaposhindwa tufanye nini, hata tukiwa kwenye safari yetu, kumbuka kumlilia nani? Mwenyezi Mungu. Kumbuka kumlilia Mwenyezi Mungu. Walilalamika sana, hata wakaambia Musa, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani?
Walikuwa wanaona kifo tu. Kuna wakati mimi na wewe hatuoni lolote lizuri, tunaona kifo tu, tunaenda kuangamia. Wanaona afadhali wasingetoka Misri, kwa sababu wanaenda kufia wapi? Jangwani. Ungeacha tukae tu huko. Tulikuambia utuache tuendelee kuteseka, tuendelee kuwatumikia wa Misri kuliko kuja kufia huku jangwani. Musa aliwaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Wana Padre Pio, msiogope, kaeni imara. Msiogope. Mungu akisema usiogope, mbona unaogopa? Usiogope, kaa imara, kwa sababu mwenyewe anajua ni jinsi gani atakavyo kutetea wewe. Mungu mwenyewe anajua, kaa imara. Kukaa imara ni kumtumainia Mungu. Kukaa imara ni kutoogopa. Kukaa imara ni kusadiki kwamba Mungu atatenda. Kukaa imara ni kusali, kushika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya neno la Mwenyezi Mungu, kuishi kwenye matumaini, kujua kwamba hata hii changamoto kuna vile Mungu atafungua njia, haitanidhuru. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usiogope, kaa imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Sio siku ingine, leo Mungu atakuokoa. Mungu atatuokoa. Kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hao wanaokutesa hamtawaona tena. Mungu mwenyewe atapambana na wao. Ni kwa nini? Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Jamani, huwa nawaambia kupiganiwa na Mwenyezi Mungu ni jambo la maana sana. Usicheze na mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Usicheze na mtu ambaye anapiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mungu atamtetea. Kwa Kwa hivyo wana Padre Pio, Mungu anasema wewe ni kutulia. Tulia, usianze kukimbia, oh, mara unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unaenda sijui wasome, wakuonyeshe kwa kioo maisha yako, wafanye nini? Hapana, tulia. Tulia, utaona jinsi Mungu atakavyo kupigania. Tulia, acha Mungu akupiganie. Tulia, acha Mungu akutetee wewe. Vita vyako wacha Mungu apigane. Kwa sababu Mungu anaenda kushughulika na mambo yako, wewe endelea na safari. Nimewaambia tayari Mungu ako na solution. Mungu anajua atakufanyia nini kwenye hiyo changamoto ambayo iko mbele yako. Mungu anajua nitafanya nini. Na kweli unapoendelea kusoma neno la Mungu utasikia jinsi Mungu alivyomwambia Mose akanyoshe mkono wake juu ya bahari na njia ikatengenezeka hapo kwenye bahari. Ile ambayo ilikuwa inaonekana kama ndio shida, hapo tu ndio Mungu alitengeneza solution. Hapo tu ndio Mungu alitengeneza njia, Waisraeli wakapita. Na pia Wamisri wakaanza kuwafuatia kwenye hiyo njia. Hiyo njia haikuwa yao. Kwa Wamisri, Mungu akaambia Mose arudishe, nyoshe mkono, maji yarudi pamoja na nia ya kuwaangamiza nani? Wamisri. Na kweli maji yarudi pamoja, ikawaangamiza Wamisri na wote wakauawa, hakuna aliyenusurika. Shida kwisha. Kumbe Mungu alijua atafanya nini. Sasa wewe mwana Padre Pio, endelea mbele na safari yako. Usirudi nyuma, usikate tamaa hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nashukuru kwamba napokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru hata kwa safari nyingi ambazo umeanzisha katika maisha yetu. Safari za kiroho, za maendeleo, za miradi, za vitu vingi. Kuna mahali umetupangia kufika. Katutumie Roho wako Mtakatifu atuongoze, Roho wako Mtakatifu na fire akatupiganie. Kule ambako tunaona changamoto mbele na nyuma, vitu za kutaka kutuzuia kusonga mbele, Mungu mwenyewe katuondolee na tuondolee kabisa. Tupe neema na nguvu ya kuendelea na safari. Tusiwe watu wa kukata tamaa, watu wa kujitoa, hapana. Tuweze kuendelea na safari ili tuweze kukutana na mema mengi ambayo umetupangia kama Mwenyezi Mungu. Mungu, kutana na mahitaji yetu. Tuko na changamoto nyingi katika maisha, naomba ukakutana nazo na ukatupe suluhisho. Naomba uponyaji wa mwili na roho, Naomba baraka na mema yako juu ya watoto wako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.